Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kutumia hata mawe. Si mnafahamu?
God has the ability to use even stones.
Anasema kama mkinyamaza mawe atapiga kelele. Yaani Mungu ana mawe.
The stones will make noise. God has stones.
Hawezi kuacha kwamba hatafanya. Hamna. Lakini kwa nini atumie mawe?
Why use stones?
Mawe it means ni jamii ambayo haijaandaliwa.
Stones, it is the society that is not prepared.
Lakini Mungu anaitumia hivyo hivyo.
But God will use it.
Watajiandaa huko mbele ya safari.
They'll get prepared along the way.
Ndio maana nasema hivi, katika maisha yako yote, hata kwenye madhabahu ukutane na kitu gani,
That's why I say, in your whole life, even if whatever you encounter at the altar, if God has not told you, go away.
kama Mungu hajakuambia ondoka, usiondoke.
Don't leave.
Usiondoke.
Don't leave.
Usikubaliane na hisia zako.
Don't agree with your own feeling.
Amen.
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 Kwa sababu
Because
aliyekuketisha hapo,
who made you sit there?
aliyekuketisha hapo anajua kwa nini alikuketisha.
Who made you sit there? He knows why he seated you there.
Unapopitia mambo kadha wa kadha, hata mengine ya kukudhalilisha, anajua kwa nini ameruhusu hayo.
When you pass through several things, even others of embarrassment, he knows why he has allowed that.
Anajua kwa nini ameruhusu.
He knows why he has allowed that.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anajua kwa nini ameruhusu.
He knows why he has allowed it.
Anajua kwa nini ameruhusu.
He knows why he has allowed it.
Anajua kwa nini ameruhusu.
He knows why he has allowed it.
Nasema anajua kwa nini ameruhusu.
I know why he has allowed it.
Wewe kama Mungu amekuweka hapa, baki pale, ng'ang'ana pale, ruhusu mapenzi ya Mungu yatimizwe kwenye maisha yako.
If God has put you there, remain there. Persist there. Allow the will of God to be fulfilled in you.
Wewe sio wa thamani
You are not worthy more than the will of God.
zaidi ya mapenzi ya Mungu. Mimi sio wa thamani zaidi ya mapenzi ya Mungu.
I am not worthy than the will of God.
Alimruhusu mwanawe adhalilike.
He allowed his own child, Jesus Christ, to be embarrassed without any dot of evil.
Yesu Kristo ambaye hana tone la uovu. Yeye ni neno aliyofanya mambo yote mbinguni.
He's the word that did everything in heaven.
Ameruhusu mwanawe aje avae mwili, adhalilike, afedheheke, ateseke.
He has allowed to come into flesh, to be persecuted, afflicted.
Mimi ni nani?
Who am I?
Wewe ni nani?
Who are you?
Mimi siwawezi kumfanyia hivi.
I cannot do this.
Kwanza nina elimu yangu.
I have my education.
Nikienda popote wananiita. Kwanza ninatakiwa kila mahali.
I am needed everywhere.
Nina kipawa changu.
I have my gift.
Okay, una kipawa chako.
You have your gift.
Una elimu yako.
You have your education.
Kwanza nina hela zangu. Mimi ni mtu.
I have my money.
Mungu akusaidie sana kwa sababu unajua wale wenye viwezesho wanajaribu kubwa sana
May God help you. Those with ability, they are in great temptation
kuliko wale ambao hawana kiwezesho.
than those without ability.
Ndio maana ukipanda zaidi nyenyekea zaidi.
When you go humble, amen.
Praise the Lord. Punga mkono wako kama umenielewa.
Wave your hand if you understand me.